Aliniambia, "Esther, nimeingia kwa bathroom nikapata panti ya mtoto wangu msichana ikiwa pamoja na boxer ya babake." Many people have reacted differently on the past video I posted. I said you have to watch very closely the relationship between your daughter and her stepdad. 90% of people, they understood what I said. They were very positive, but there is this 10% they did not get it.
Venye unapenda bwanako na venye mtoto wako anapenda babake, and I repeat, babake, ni vitu mbili tofauti sana. Na pia nimeona unaanza kusema mambo ya boundaries. Ni boundaries gani hapo una set? Ati kuanza kusema sijui mtoto wako wa msichana asikalie babake, ni boundary gani hapo una set?
Listen, as long as you pretend to be okay with your daughter, with your husband, it's none of my business. But for me, I will never trust anyone. If I have a daughter and my husband is not the biological father to that kid, my dear friend, I will have insecurities. We have many cases whereby children are being raped by their biological father or their stepdad. I understand. 80% of men are good. They have self-control. What about the 20%? The 20% who always abuse their daughter, their stepdaughter sexually. What about the 10%? And you are here pretending to be okay with it. God forbid. I will never. Can you imagine? You trust. You know, I have come to understand that many women, they have a lot of trust in everybody. Imagine, that is why we have many cases of rape. Children are being sexually harassed by their relatives, even the biological father. Imagine. And people are okay with it. So listen, I understand. People are okay. You love your husband, you trust him. But listen, there is this 20%. You have to worry about that 20%. Because we have many cases, eh? Even boy child, they are being molested by their relative, even their father. So what is happening? It's because people have a lot of trust in everybody. Me, I think I have evil mind. From the word go, I have that evil mind when it comes to my kids. I have no trust with anyone. You have to watch closely who you are leaving your children with. Even if it is your father, your mother, your uncles, everyone. Listen, I said as a woman, you cannot be okay if you are leaving your daughter with your husband and he is not the biological father of your daughter. For 1 month, you leave them, hey, hey, and you don't have evil mind. How? When it comes to men, I don't have insecurities, but when it comes to kids, 100% of insecurity. Yes. You pretend to trust people with your kids. That's why we have a lot of cases. Many cases, children have been suffering. Unaona hii story? Jaribu kuongea story ya watoto kuharasiwa sexually na mtu wa late 70s na 80s, my dear friend. Utaona amenyamaza na hiyo kitu imeanza kumuaffect. Why? Kwa sababu watu walikuwa wanaharasiwa na hawawezi sema. Eh? Unaona saa hii kuna hiyo awareness. Awareness iko mingi. Huwezi pata mtoto hata kama ni student, kijana mkubwa akiharass mtoto wa underage. Hakuna, kwa sababu kuna hiyo awareness. But kitambo hakukua. Unaona watu wa kitambo, wachana na hii generation imezaliwa kukiwa na wifi. Unajua niliona mwingine anasema, kwa hiyo video yangu kuna place nimesema I have to set boundaries, eh. Kuna zile boundaries unastahili kuset. Huwezi niambia mtoto wako juu ni msichana, wanaweza, ako form 2, wanaweza ingia kwa bafu na babake. Can you allow it? Imagine you are form 2, a grown-up daughter, eh, taking bath with her father in the same bedroom. Are you okay with it?
Those are the boundaries I'm talking about. Stop pretending to be okay while you are not. If you don't have instincts or evil mind when it comes to your kids, you have failed. Yes. You have to watch out. People are less concerned. They have a lot of trust. Me, I don't. Believe it, even if you, I will never try to change it. I will never trust anyone. I cannot even trust even my relative, even if you are who you are who to me. I don't care. Because what I understand, you see, the last week, niliona kuna mtoto alirepiwa. Na ukichunguza hiyo story, huyu mtoto alirepiwa na mtu mamake alikuwa anajua. So you see, it's all about trust, eh? Unaona kitambo, saa hii at least kuko sawa kwa sababu kuna hiyo awareness. Watoto kitambo walikuwa wanaambiwa mnachukuliwa mkiwa ma cousins, eh? Wengi mnaenda mnapelekwa, endeni mkae kwa mama fulani, mnawekwa hapo. Au watoto walikuwa wanaharasiwa. Do the research. Nimesema wachana na hii generation imezaliwa kukiwa na wifi. Watu wa late 70s, angalia. Huwezi ongea hiyo story kama watu wako. Kuna mwenye utaona amenyamaza hivyo hata ameanza kulia kwa sababu anajua kenye alikuwa anakapitia. You see, lakini saa hii kuna hiyo awareness. Watu wana pretend they care more about the society. Eh? You see people negotiating with the person who have harassed your daughter. Can you imagine as a mother? Eh? Ati we negotiated as a family juu hawataki aibu. Hizi vitu zimekuwa serious, eh? Eh? Hii 10% kwanza imeniuma sana juu ulikuwa unaona watu wakisema sijui huyu anaongea aje. Unataka kuniambia wewe mtoto unakubali mtoto hata ako na 5 years aoshwe na babake? He, fanya hesabu, eh? Mtoto anaoshwa na babake ni mtoto msichana. Si anaoshwa na babake? Siku moja kuna mama alinipea hii story. Mtoto wake ni msichana, alikuwa 9 years, alikuwa amezoea kuoshwa na babake, na si vibaya. But as a man, you as a man, by the way, kuna wale wanaume na respect. Kuna mwanaume hawezi kubali umwache na mtoto mwenye si wake kwa nyumba. Kuna mwingine, by the way, alinifurahisha sana. Aliniambia alioa bibi yake akiwa na katoto kamoja kasichana, na hajawahi kubali aachwe na yeye. Si ati anaweza muharass, ni vyenye anaogopa kujajiwa. Unaweza akisiwa vibaya. So unasikia akisema, "We, unajua huyu mtoto nilimuoa na yeye," na vitu zinaweza happen. Hebu imagine umeenda ushago. Nyinyi mnajifanya ati mko understanding, you care more about your relationship, eh? Listen. Umeenda ushago. Kurudi, kuna mama aliniambia hata saa hii sijamreplyia. Venye alirudi, aliacha mtoto wake ako sijui ni mkubwa, but aliniambia alimuacha na stepdad wake. Venye alirudi, alipata kwa bathroom, juu alirudi ile siku hawakuwa wanadhani anarudi. Alipata kwa bathroom karai iko na maji, kuna panti ya mtoto wake msichana na boxer ya bwanake. You can imagine huyo mama venye ako saa hii hata hajauliza hata mtu. Aliniambia, "Esther, nimeingia kwa bathroom nikapata panti ya mtoto wangu msichana ikiwa pamoja na boxer ya babake, ni kama walioga pamoja." And you are okay with it, pretending to be mature. You are evil. You are evil. Hii trust mingi watu wanatoa wapi? Watoto wamekuwa wakipitia mambo mingi, lakini watu hawajaget. Lazima uset boundaries. Hizo boundaries mnasema watu wasiset. Kama huwezi set boundaries na mtoto wako, imagine you are evil. Yes, tunaongelelea mtoto mwenye hajazaliwa na huyu mtu, hata kama amekuwa na mtoto. Najua 80% of men, they are wise na wako na self control. Tunaongelelea 20%, mtu asiniletee attitude. Hii 20%, kama watu wangekuwa na insecurities na watoto wao, hakungekuwa na hizi rape case mingi. I remember kuna time nilisoma kwa The Sunday Standard, kuna mama alikuwa anasema akiwa mdogo, mamake alikuwa anampeleka kwa sister yao mkubwa. Na huyu sister yao mkubwa ako na mtoto kijana, first born, mzee kuliko huyu mtoto. So unaona yeye ni auntie ya huyu kijana mkubwa. Imagine alikuwa anarapiwa. Huyu kijana alikuwa anamrape kutoka akiwa na miaka 4. So alikuwa anaambia mamake, "Mi sitaki kwenda kwa auntie fulani, sitaki kwenda kwa fulani, sitaki kwenda kwa fulani." Na mamake alikuwa ana ignore. Huyu mama alikuwa ana explain, anasema hata wa leo na mamake alikufa, bado anachukia mamake. Kwa sababu ukifika place unaona mtoto hataki kupelekwa place, umepeleka mtoto mara ya kwanza, mara ya pili, unaona ameanza kusema hataki kwenda hiyo place. As a mother, unastahili uchunguze, mbona huyu mtoto hataki kwenda huko. Wacheni kujifanya hypocrite. Kuna hii generation nyingine ya watu Hata nashindwa as a mother, mbona watu hawana instincts mbaya ama evil mind? Evil mind ikikamu ni kwa watoto, wacha ikue. Imagine mtu ati ni December holiday, anapeleka watoto ushago, anaenda anawaacha huko for 2 months. Wacha nikwambie, wacha watu waseme niko na roho chafu. Mimi nikiwa na mtoto kama nampeleka ushago akasalimie guka, walai, tunaenda hivi, unawasalimia, kama tuna spend the night, tuna spend nikiwa hapo, halafu turudi. Wewe endelea kusema niko na insecurities. Kama unaendanga unaacha mtoto 1 month, na huyo mtoto mko na yeye pamoja, chunguza huyo mtoto ama utume mtu amechunguze. Watoto wamepitia mambo wengi, wasichana wengi hata virginity walibreakiwa na macousins. Juu ulikuwa unachukuliwa unapelekwa kwa cousin yako mkubwa akuangalie. Unastukia walikuwa wanaharasiwa but hawawezi sema. Na unajua siwezi blame wazazi wa kitambo, hakukuwa na hiyo awareness. Na ukiangalia cases mingi, wale watu wanarepiana saa hii si watu wa 2000, ni watu wa kitambo, kwa sababu hizo tabia zilianza kutoka kitambo. Saa hii watu wenye wamezaliwa kukiwa na wifi, saa hii wako well informed. Hakuna hizo cases. So ukiona mtu akiongea vitu, kwanza chunguza anaongea aje, kwa sababu 90% ya watu walikuwa positive na wali understand venye nasema. Na by the way, nilidrop hiyo video alafu kukakuwa na case. Mtoto wa miaka 2 amerepiwa, eh? You can imagine. Na uko hapa ukiwa mwanamke unajifanya. Kwanza kuna mwingine niliona akisema ati kwao, kwani hao wamama wanaolewa na mabwana wanakaa aje? It's not like you don't trust your husband. You trust your husband. But if you care more about your marriage or relationship, you are supposed to avoid that misunderstandings. Yes. Si ati unaacha mtoto na babake halafu unaanza kuwa na insecurity. Unataka mtoto wako akuwe example? No. Avoid it from the word go, una avoid. Sasa kuna hii story nilikuwa karibu niwaambie ya mtoto anaoshwa na babake. So ika happen mtoto ameenda shule ameokota infection, eh? So once mtoto wako amepata ka infection ama ameanza kujikunakuna na huko, swali ya kwanza unamuulizanga, "Nani ashawahi kuguza hapa?" Akamwambia ni daddy. Sasa si babake, babake hakuna makosa alifanya. Alimuuliza, "Daddy," akastuka, akaingiwa na hiyo evil mind. Akamuuliza, "Daddy alikuguza hapo?" "Ah, si ananiguzanga tu akiniosha." You see? So avoid. Avoid vitu kama hizo, ati mtoto msichana anaoshwa na babake. Una pretend uko na maturity, hiyo si maturity, stupidity. Wanaume wako wako na maturity, wanaume wengi. Can you imagine? Hebu nataka niwaexplainie ndio muniget venye namaanisha hizi boundaries. Imagine umeingia kwa nyumba. Kuingia kwa nyumba, msichana wako mkubwa, na huyu si babake, mko na yeye, alikuwa anatoka kwa bafu. Anatoka kwa bafu tu na katowel kamefika hapo, babake ana watch news, eh. By mistake, towel imeanguka, na wewe umeingia wakati towel imeanguka, anaiokota na babake ako hapo, na bedroom iko karibu na sitting room, eh. Unataka kuniambia utaanza kujudge huyo mwanaume vitu, utamwekelea vitu? Vitu zingine wacha watu wa avoid. Kitambo, na si kitambo sana, nilikuwa naona hata ulikuwa unaambiwa ukiingia kwa bafu, uingie venye uko na utoke venye umeingia. Ungetoka hapo na matowel, na kuna watu wazee wamekaa hapo na babako wanaongea mambo ya nini, ya development. So saa hii maturity watu wanajifanya wako nayo, naona unastukia mtoto ni msichana, ni mdogo na aliharassiwa na mamake hayuko aware. Can you imagine? Vitu zingine unastukia walimu wako very informed kuliko wazazi, kwa sababu wazazi wako less na hiyo ya kujifanya wanatrust watu. Mimi hata naangalianga watu wengine naona, imagine watu wana face mental health na wanajifanya tu wako sawa. Ingine nayo si kuwa understanding, ni kuwa stupid na kuwa uko na trust mingi. Mtoto hata uchange aje, huyu hakuna time atawahi sema huyu ni babake biological. Juu umeolewa na katoto kasichana, obvious akiwa mkubwa atajua huyu si babake. Society lazima itamwambia huyu si babake. So from the word go unastahili ku create boundaries. Hata wanaume wengine, by the way, they are very wise. Ni wao hawatakangi wajudgiwe vibaya. Hey! Unasikia mwanaume akisema, by the way, kama kuna watu na respect, unaona wao watu wa 2000, eh? Mwanaume wa kutoka, tuseme 99, 2000 hapo, hata umwachie mtoto, hatakangi. Anasemanga, "Hapana, sitaki cases," kwa sababu once umeachiwa huyo mtoto na ako kwako, in case of anything ama misunderstandings, utalala ndani. So Hiyo 20% ndio tulikuwa tunaongelelea. So watu kushinda wakisema niko na insecurity. Insecurity ikikamu ni kwa wanaume sina, but ikikamu ni kwa mtoto 100%. Mimi hata mtu akuwe anaomba shika ramba shika pencil, hiyo trust ya kuwa ati mtoto wangu na kutrustia, God forbid, I will never. Na sitawahi change. Hii evil mind. You see, from the word go, mi nakuanga na hizo evil mind. Na hizo evil mind nakuanga nazo ndio ziliniokoa nikiwa mdogo. Zile incidents zilikuwa zina happen. Mi nakumbuka tukiwa wadogo tulikuwa tunaenda kucheza. Mkiwa place iko closed hivi, mi nilikuwa wa kwanza napenya. Mi hata better nitokee kwa dirisha. Ningeona mko macousins wengi. Alafu unaona, we, kamlango kamefungwa. We, nilikuwa najifenya naenda kwa choo. Na baadaye nilikuja kurealize watu wengi waliharasiwa hiyo time. Alafu unaniambia nitakosa insecurity. Wa! Mtu mwenye amezaliwa wakati kuna wifi ako informed, so hajui zile vitu zilikuwa zina happen. So nilikuwa nataka kucreate hiyo awareness, nilikuwa nataka watu wa understand mbona nilisema hizo boundaries zifanyike. Kama hakungekuwa na hizi cases mingi za rape, singeongea, but cases ziko mingi. Unastukia msichana hata wamezoeana na babake, ile hata mamake hajamzoea venye wamezoeana, hata kama hakuna mapenzi kama hiyo. Kushinda ukisema sijui unaingilia wanaume, wanaume wana understand. Mbona wanaume walikuwa positive? They were very positive. Nilikuwa naangalia comment kwanza, kuna mwanaume alinifurahisha sana. Alisema, "Mimi my own daughter ako 9 years. Na akiwa 9 years, yeye hucheza, but juu ya misunderstandings, hata mbele za watu siwezi taka akuje anirukarukie. Juu bado hata naonanga ni kukosa manners. Ati mtoto ako na 9 years, bado anaenda kurukarukia babake, si ati babake hata anaweza pata feeling." Si watu wote wako na hiyo evil mind. Kuna hiyo 20%, but ujue hiyo 20% mtoto wako asikuwe, for example, asikuwe ati ni yeye example ya kuangalia wako ako kwa 20% ama kwa 80%. I wanted to create that awareness. You are supposed to watch surroundings ya watoto wako, no matter who is surrounding your kid, even if it is your father, everyone is a suspect. No matter what you do it or what you think, everyone nowadays is a suspect of rape na defilement. Thank you very much, guys, for the support. See you on my next video. Bye.